Naam, mtazamaji wa Trend Sports bwana, leo tuko hapa kwa ajili ya kukupa habari ambazo zimeanza kutrend huko mitandaoni. Ehe, kwanza kabisa tunaanza na magazetini leo Agasti 30. Unaambiwa kwamba katika magazeti ya michezo au katika kurasa za michezo zimetapakaa mada kubwa ambayo inazungumzwa ni kwamba mastaa wamezidi kujaa pale Yanga na kumekuwepo na vita ya namba pale katika klabu. Unaambiwa kwamba kumekucha bwana, kila mchezaji anajifua mazoezini, yani anakichafua kwelikweli mazoezini. Folz amepagawa na uwezo wa mastaa wake, lakini pia vilevile unaambiwa kwamba Mzize ameahidi makubwa sana Yanga kwa msimu huu ujao, lakini pia vilevile ni kwamba Yanga wanaitaka Simba Wananchi Day. Hayo ni mambo ambayo yametrend katika magazeti siku ya leo, hususan katika upande wa sports.
Hoping the better, 'cause I'm a fraction of myself.
Lakini pia vilevile nadhani utakuwa unakumbuka kwamba watu wengi sana wamekuwa wameweka macho na masikio kusikilizia kile ambacho kinaendelea, hususan katika upande wa ugawaji wa namba, hususan ukizingatia kwamba hivi karibuni pale katika klabu ya Yanga ameongezeka ZIMBWE ndani, ZIMBWE Junior
Away, now we
na yeye pia ni huyu ni beki wa kushoto, bwana, huyu ni beki wa kushoto. Lakini pia picha ya ZIMBWE Junior baada ya kuingia kambini akiwa yuko na BOKA. Bwana, hii ni picha ambayo kiukweli imeibua mijadala mingi sana huko mitandaoni, kutokana na kwamba tunafahamu kabisa kwamba ZIMBWE anacheza namba 3 na pia vilevile BOKA ni the same, wote hawa ni mabeki wa kushoto. Kwa hiyo amekutana mtu na mwenye namba yake. Unaambiwa kwamba kwa mujibu wa hii picha tu ukiiangalia kwa haraka inazungumza mambo mengi sana, na hata hapa kuna baadhi ya peji wanasema kwamba bwana, ukimwangalia BOKA tu utagundua kitu.
We crave for a ray of sunshine.
Hapa wanazungumzia picha ambazo zinamuonyesha BOKA akiwa amepeana mkono na ZIMBWE Junior.
We're keeping focus on that.
Alafu wadau wanakuambia kwamba bwana, picha ya tabasamu la ya baada ya beki wa kushoto mpya kabisa wa Yanga alipokutana na mwenye namba yake Chadrack BOKA. Mbona BOKA kama vile amenuna jamani, watu wanauliza.
Reach tomorrow, feel adventurous.
Yaani tabasamu la BOKA ni kama vile la kufosi pale alipopeana mikono na ZIMBWE Junior.
We are gonna run
Wapi kibabage?
like you. I wanna see the world.
Kauli mbiu bwana, wadau wanakuambia kwamba misumari mwiko, maana tunafahamu bwana, haya mambo yanapoelekea ni mwendo wa misumari tu, ili mradi mtu afanye yake. So ukiwa kama mdau bwana, hebu nawe pia tuwekee maoni yako katika comment section. Kati ya BOKA na ZIMBWE nani ni mkali zaidi anayestahili kupewa nafasi zaidi ya kuperform kwenye pitch? Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment.
When I'm with you,
Lakini pia vilevile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.